APRFC, welcome to Zanzibar. Zanzibar, hakuna matata. Habibi, welcome to Zanzibar.
Kwa majina naitwa Mbaruk Salum, mkazi wa Michenzani. Unatunufaisha kwamba hatukai maskani, kwamba yani ikifika muda wetu tunakuja hapa na siku hizi tunafanya hiyo Welcome to Zanzibar, tunaingiza chochote kinatusaidia. Ndio.
Nani alikuwa mwasisi wa mchezo huu pengine, na kitu gani ambacho kiliwashawishi mpaka mkaanza mchezo huu?
Muasisi wa mchezo huu kweli hatumjui. Ni mchezo ambao sisi toka tunakuwa tunaukuta mpaka ina maana ni mchezo kama ni mchezo wa kama najua kama vitu vingine ambao vya asili. Ndio, kwa maana sisi toka pako pabovu hapa kulikuwa kuna watu kabla yetu mpaka pametengezwa pamekuwa hivi. Ndio.
Lengo lenu kama vijana ni lipi sasa katika mchezo huu?
Sisi lengo letu tuone unatuingizia zaidi, uwe ni mchezo kama michezo mingine rasmi, kama mfano kama mpira, unafahamu, ili tuzidi kunufaika zaidi, sababu endapo kama itakuwa kama ni ligi, na maana watu watazidi kuongeza kipaji, yani watazidi kuongeza uwezo ili kwa ajili ya mashindano, na tutafurahi pia wakiwa wanakuja watu nchi mbalimbali kwa ajili ya kushiriki labda mashindano ya mchezo huu, kwa sababu zipo nchi ambazo zinafanya mchezo kama huu. Sisi serikali tunaiomba itusapoti huu mchezo uwe ni yani uwe ni mkubwa kuliko hapa ulipo sasa hivi, yani uwe ni mchezo rasmi kwamba kama michezo mingine kama mpira una ligi yake kama nini, na sisi tunaomba pia serikali tufanyie kitu kama hicho, tutafurahi sana sana na sana.
Kwa jina naitwa Muniri Abdallah Saidi au maarufu Vadi.
Unaozungumzaje mchezo huu?
Na mchezo ni mzuri kwa sababu tunaitambulisha Zanzibar kwanza. Tunajitambulisha sisi pamoja na Zanzibar nzima. Hakuna ambaye hajui diving Zanzibar. Huwezi kukuta pengine popote isipokuwa Zanzibar.
Ombi lenu kwa serikali,
Kwa ombi letu kwa serikali kwanza lituzingatie first aid, kwa sababu hapa inaweza ikatokezea hata emergency mtu akajikata kwa jiwe, hatuna hata first aid ambayo tukazuia damu. Itabidi tuwahi hospitali, na tukiwahi hospitali pengine mwenzetu ashapoteza damu nyingi.
matamanio yenu ni yapi?
Matamanio yetu kila siku tupate diving competition, itapendeza zaidi kwa sababu itazidi kuonesha vipaji. Tukifanya yale mashindano ya kubwa ya makachu kila siku, tutapata motivation ya hata watu wengine, tutaweza tukapata wadhamini mbalimbali kutoka nchi mbalimbali. Tunaweza hata tukapata tiketi za kwenda kushindana mataifa mbalimbali. Sasa
Waambie vijana chochote ambacho wanakutazama hivi sasa.
vijana nakuambieni hichi, acheni kama maskani kuvuta bangi. Njoni hapa tujoin. Kuna kitu hapa baadaye. Kwa rahisi, kirahisi rahisi huwezi kuelewa, lakini utaelewa baada ukifika hapa.
Mi naitwa Munzi Jumaidi, lakini watu wananiita Hancho Wanama. Manufaa yako mengi kwa sababu tunapata vitu vingi. Cha kwanza umaarufu, kujulikana, kipato pia kimeingia, yani vitu vingi sana kupitia mchezo huu. Naambia vijana kama mimi waje wajifunze mchezo huu kwa sababu una mafanikio ndani yake.
Kukaa bure tu mtaani, kwa sababu kuna ajira unaweza ukapata, sawa, unaweza ukasoma ukapata ajira, lakini kujiajiri wewe mwenyewe pia inawezekana kupitia mchezo huu. Unaweza nakuja kampuni hapo, wanaweza taka kufanya nini yao, unapata chochote, mashallah. Sio kingi lakini kingi hivyo.
Kuna changamoto ambazo mnakutana nazo?
Changamoto zipo, unaweza ukaja ukaumia kuruka vile like that, mambo yako ni mengi.
Kwa jina naitwa Abduli.
Abdul, unasemaje kuhusiana na mchezo huu kwa ujumla?
Kwanza ni mchezo ambao tunawakilisha taifa, mfahamu, na pia ni mchezo ambao tunatangaza Zanzibar yetu kwa utalii, kwa sababu ni kivutio kikubwa cha watalii.
Sawa. Na nini ambacho naishauri serikali?
Serikali kutatua changamoto ambazo tunapitia ndo ambacho nakishauri, kwa sababu sometimes tunaweza tukaruka pana mawe tunaondoa wenyewe, tunaweza tukaruka tukaumia, lakini wakija wakiondoa wao moja kwa moja hakuna mawe, inakuwa ni salama kwa afya zetu.
Kwa majina naitwa Ahmedi, natokea Nungwi, ndio original yangu. Kwa kweli hii tasnia inayofanywa hapa ya makachu tunaita ni nzuri kwa vijana, ina mambo, ina faida nyingi ndani yake licha ya fani. Kwanza ni mazoezi, kupunguza mwili, pia ni kujiweka wepesi na kujiweka fiti. Kwa hiyo ni tasnia pia inayotangaza kisiwa chetu na utalii na mambo yetu. Kwa hiyo ni nzuri.
Na serikali unawaambia nini juu ya vijana wanaoshiriki mchezo huu?
Nafikiri serikali ninachowaambia na wao wenyewe wanajua ni kuwafuatilia kwa karibu, kwa sababu wao sasa hivi mchezo unatizamwa sehemu tofauti. Kwa hiyo wanapokuwa karibu kuwatumia kwenye mambo ya matangazo mbalimbali, basi wawe nao karibu na kuwapatia chochote ili na wao maisha yao wajikimu, kwa sababu pia yanatangazwa sasa hivi wanatangazwa over the world, wanawatizama wao. Kwa hiyo ni vizuri sana serikali wakawa karibu nao.